Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye Mpasho wa Kulmiye, ikiwa tumekuandalia taarifa chungu nzima kutoka pembe zote humu nchini na hata ulimwengu kwa ujumla. Nafahamika kama Abdulhafit Mchina. Haya ndo baadhi ya taarifa hizo. Wakazi wa Garissa wahamasishwa kusalimisha bunduki haramu. Waziri wa Fedha Ukur Yatani asema kaunti zitapokea shilingi bilioni 60 kufikia Jumatatu. Wa Kapseret apata uhuru baada ya siku 6 kwa seli. Tume ya EACC yawasilisha ripoti ya uchunguzi wa sakata ya KEMSA. Hali ya ruhusu michezo ya riadha na mbio za magari kurejelewa. Karibu kwenye taarifa zetu rasmi. Huku bara la Afrika likiadhimisha mwezi wa kutoa msamaha, wakazi wa kaunti hii ya Garissa wamehamasishwa kurejesha bunduki haramu zinazomilikiwa na wenyeji kinyume na sheria. Afisa mkuu wa kitengo cha kupambana na silaha haramu Charles Munyoli amesema kuwa eneo la kaskazini mashariki linakisiwa kuwa na silaha, kwani eneo hilo linapakana na taifa la Somalia ambalo linapita msukosuko.
We expect some very good returns in terms of those people who will surrender, because no action, legal or otherwise, will be taken against them. So we expect them to respond positively to this. It is actually a window for them to surrender the illegally owned firearm.
Waziri wa Fedha Bwana Ukur Yatani amesema kwamba serikali zote 47 za kaunti zitapokea shilingi bilioni 60 kuanzia Jumatatu tarehe 21 mwezi huu wa Septemba mwaka 2020, kama anavyotujuza mwanahabari wetu Mohamed Nur Yusuf.
Waziri wa Fedha Ukur Yatani Ijumaa alisema kuwa serikali za kaunti zitasambaziwa shilingi bilioni 60 bajeti kuanzia Jumatatu. Hii ni baada ya maseneta kukubaliana Alhamisi jioni kuhusu mfumo wa ugavi wa pesa baina za kaunti.
Assure Kenyans that by latest Monday, we are going to disburse an amount of 60 billion to the counties, which is here for 2 months.
Baada ya kuvutana kuhusiana na swala hilo kwa miezi mitatu sasa. Kwenye taarifa, Bwana Yatani alisema pesa hizo ni sehemu ya shilingi bilioni 316.5 ambazo serikali za kaunti zilitengewa katika bajeti ya mwaka huu wa kifedha wa 2020 na 2021.
Already finalized all the internal arrangements within National Treasury. The funds is there. We're just waiting for the presidential assent, possibly today, to disburse these funds by latest 10, 11 a.m. on Monday.
Kulingana na sheria, hazina ya kitaifa haiwezi kutoa fedha kutoka hazina ya bajeti bila idhini ya bunge la kitaifa. Kwa hivyo mfumo mpya wa ugavi wa fedha baina ya kaunti ambao ulipitishwa na maseneta Alhamisi unafaa kuidhinishwa kwanza katika bunge la kitaifa sawa na mswada kuhusu ugavi wa fedha baina za kaunti. Hii ni baada ya mswada huo kutiwa saini na Bwana Rais Uhuru Kenyatta, ambapo hazina ya kitaifa itakuwa huru kusambaza fedha za kaunti, ikizingatia kwamba bunge la kitaifa huwa hakifanyi vikao mnamo Jumanne. Hii ina maana kuwa shughuli hiyo itakamilika mnamo Jumanne alasiri. Kwa hivyo sheria hiyo itawasilishwa kwa msimamizi wa bajeti ambaye ndiye atatoa idhini kwa hazina ya kitaifa isambazwe kwa kaunti. Mohamed Nur Yusuf, Runinga Kulmiye.
Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi yuko huru baada ya mahakama kumwachilia kwa dhamana siku ya 6 baada ya kukamatwa kwake. Hata hivyo, mbunge huyo anazuiliwa na mahakama kufanya mkutano wa kisiasa au kutoa matangazo yoyote kwa umma. Sudi ameshtakiwa kwa kosa miongoni mwa uchochezi na kukataa kutiwa mbaroni.
The judge has said there is no justification whatsoever to continue detaining Oscar Sudi.
The practice that has been going on of arresting and charging people after 24 hours without any charge being brought before the court against them is gross violation of our constitution.
Nimetoa watu zaidi ya 51, na hiyo ni furaha yangu sana. Nilikufika hapa na nikaanza kuendelea na uongozi, nikafungua constituency nyingine mpya ya Kapseret hapa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimejifunza mambo mbili tatu yenye lazima tutengeneze pia baada ya hii maneno yote.
Na kwingineko ni kwamba tume ya maadili na kupambana ufisadi EACC hatimaye imependekeza kufunguliwa kwa mashtaka watu kadhaa kutokana na kufujwa kwa pesa bilioni 7.8 zinazokisiwa kununua vifaa vya kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19. Michezoni, hatimaye sekta ya michezo itaanza kufufuka huku wizara ya michezo ikiidhinisha kurejelewa kwa mbio za magari na riadha. Waziri Amina Mohamed akitangaza kanuni mpya za michezo amesema kuwa wanaspoti wanaweza kufanya mazoezi yao.
All sports federations, management of training camps, sports academies, sports facilities, and other sports institutions shall ensure enforcement and compliance of these guidelines in order to secure the safety of our athletes, athlete support personnel, all staff, event organizers, and
Na mpenzi mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuweza kuwahi mpasho wa Kulmiye. Asante sana kwa mchango wako na shukrani za dhati kwa kuweza kutazama taarifa ya siku ya leo ya Jumamosi tarehe 19 mwezi wa Septemba mwaka 2020. Nimekuwa nahodha wako Abdulhafit Mchina, hadi tutakapokutana tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, naomba uniweke mahala pema.